Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ushikaji wao unazidi kuonekana sasa hivi kuwa ni mzito zaidi, yani wameshibana pengine kuliko hata ilivyokuwa hivi karibuni, baada ya kuonekana kuwa zile tofauti za kushambuliana kipindi kile zote zimeisha.
Yep.
Timu Wema na timu Hamisa wamefika kwenye point ya kwamba wanaungana sasa hivi na hakuna tena maugomvi. Tumeshuhudia Wema akimsupport Hamisa kwenye nguo zake na Hamisa amekuwa kikiri hilo. Hata Wema Sepetu naye nakumbuka nilifanya naye interview siku ile pale Leaders Club wakati ameenda kufanya ilikuwa ni audition kwa wasanii wake wale wa Bongo Movie, wa movies.
Mm. Watafuta wasanii Bongo Movie.
Yeah.
Mm.
Akasema kwamba yeye na Hamisa wako fresh tu na hakuna kitu chochote kile, aidha ugomvi ama lolote lile, na ni kusapotiana ndio kitu ambacho kinaonekana waziwazi.
Yeah.
Sasa kuna video hii ambayo ina trend sana mtandaoni ikionyesha wote wawili, unaweza kaona hapo the way ambavyo wamekaa close kama washikaji. Ni ushikaji fulani ambao pengine watu walikuwa hawauoni kama siku unaweza kuja kutokea, ukikumbuka yale yote ambayo ilitokea kipindi kile, matusi kutokana na huko mitandaoni na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm.
So wako sawa sasa hivi, na ndio maana unaona video kama hizi wao wenyewe, na sijui ilikuwa ni wapi hapa, sijui ni hafla ama shughuli gani hii, inaonekana ilikuwa kama ni party fulani hivi, na Wema na Hamisa unaona the way ambavyo wamejiachia wanacheza hapo kwa mahaba kama yote.
Mm. Mm. Yeah, kwa party unafanya tukujiachia.
Na hii video by the way Hamisa aliweka kwenye Insta story yake, Wema Sepetu pia naye amerepost kupitia Insta story.
Ukifuatilia utaelewa, tunaelewa kwamba Wema ni mtu ambaye moyo safi yani. Umeona, ni mtu ambaye anaonekana sio mtu wa kukunja sana. Yani ni mtu ambaye pia yuko na watu wengi, marafiki wengi sana.
Haweki vinyongo yani.
Yeah, unaona? Kwa hiyo hata kwa Hamisa pia ukimtazama Hamisa sio pia mtu wa vile labda mwenye kukunja sana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wote wawili hawa kama vile wanaendana fulani hivi. Na mimi nafurahi kuona wakiwa wako vizuri kwa sababu mwisho wa siku hakuna haja ya mabifu ambayo yana faida. Kama kuna mna bifu lenye faida, kuna haja ya kulifanya, si ndio? Lakini kama mnafanya bifu ambalo halina faida, aliwaingizii kitu, hakuna haja. Kwa hiyo sasa hivi unapoona Hamisa na Wema wameungana pamoja, wamekuwa washikaji na of course walikuwa wako sawa, tunaelewa, lakini kama vile sasa hivi ule ushoga unazidi kuongezeka, inapendeza. Hamisa tunaelewa ni mfanya biashara, anauza hizo nguo zake na kwa muda Wema amekuwa anamsupport vile vile, lakini pia upande wa Wema tunaelewa iko na show yake ile ya mapishi, kwa hiyo unaona unaweza kutumia pia nafasi hizi za kuwa karibu na ukubwa wao wakasapotiana kibiashara vile vile.
Yeah.
Hata siku moja pia katika show yake akamuita Hamisa pale, Misa.
Nilikuwa naliwaza hilo. Show iliyopita Wema alikuwa na Alikiba.
Mm.
So imagine siku hiyo wanapika na Hamisa Mobetto pale nini, wanaozungumza kwa mara ya kwanza, kwa sababu watu wamekuwa wakiushuhudia picha zao mitandaoni, wao wakisema wapo karibu, lakini ile moment ya kuwashuhudia wakiwa wanazungumza ule utani na nini kwa pamoja, wengi hawajaona hicho kitu.
Mm. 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 Yeah.
So kama Wema ataamua kumwalika vile vile Hamisa Mobetto kwenye Cook with Wema Sepetu, basi nadhani itakuwa ni show ambayo itafanya vizuri sana.
Yeah. Sana. Na ambacho nakipenda kwa Wema kwenye show yake ni kwamba anapokuita, yani hahofi kuuliza kitu chochote kile.
Yeah.
Kama ni mahusiano atakuuliza. Kwa hiyo pengine pia akiwa na Hamisa atamuuliza mahusiano yake ilikuwaje?
Sio mahusiano kipindi kile ambapo tunatukana na ulikuwa na hali gani?
Una hali gani, ilikuwaje?
Yaani ile pressure ya mashabiki kushambuliana mitandaoni na nini, sisi wenyewe ulikuwa una hali gani kipindi kile?
Mm. Atamuuliza kipi pengine una kimisi kwa Chibu.
Sasa hilo swali gani ile?
Anaweza kamuuliza yani moment gani ambayo huwezi isahau wewe.
Kwa hiyo sasa wale wote walishawahi kutoka na Diamond.
Sasa Wema si ndo host? Wema si ndo host?
Na yake ulizo inakuwaje sasa? Hilo swali zito sana hilo.
Hata hamna, Hamisa hawezi kuuliza. Sababu si mgeni. Njoo pika mimi nakuuliza maswali kwamba vipi moment gani ambayo huwezi kuisahau. Wema unajua, Wema mzungu unajua. Wema mzungu ajali.
Hapo unazungumzia na hisia za watu ujue.
Wema mzungu afa kitambo amesha yani yeye kukuuliza kwamba kumuuliza Hamisa masuala ya kuhusu Chibu kwake sio shida.
Uzungu ndo nini yani? Uzungu ndo nini?
Hawezi kuwa Wema sijua.
Wema naye ana moyo ujue.
Lakini sometimes unaumia kindani, yani unakufa Kijerumani.
Sidhani kama anaweza kuzungumza hivyo vitu.
Sasa unajua ile inoge lazima kidogo aingizie hapo.
Yeah, of course, na Wema naye amekuwa mzuri. Unajua Wema sasa hivi ni mtengeneza content.
Yeah.
Akialika wageni kwenye show yake lazima kuna engo fulani waga anapita nazo. Nakumbuka juzi kwenye show yake akaanza na Alikiba, akaanza kumuuliza Ali kuhusu Diamond.
Nali.
Kwa nini hampatani nyie? Kwa nini mnagombana?
Yeah, unaona.
Sasa anamuuliza alafu hataji jina la Diamond.
Yeah.
Lakini ukisikiliza unaelewa kwamba hapa anayelengwa ni nani, unaona?
Unaelewa. Yeah.
Na Ali akaongea kuongea, of course, kama ukitaka kutazama hicho kipindi kipo kwenye app ya Wema Sepetu, Wema app.
Inapatikana Play Store, sijui kama App Store ameshaipeleka na inapatikana huko, lakini so far ninachokifahamu mimi mwenyewe nimeidownload kupitia Play Store.
Mm.
So una download afu unalipia ukaweza kuona hicho ambacho tunakizungumza.
Hivi inawezekana kwa mfano marafiki wa Hamisa wakajoin na Wema kupitia Hamisa akawa kama daraja kwa ukaribu ambao pengine upo kwa Tanasha, unaweza ukawalinki
Kwa nini ishindikane? Inawezekana pia. Kwa sababu unakumbuka alikuja yule mpiga picha nani anaitwa nani, Benadi, akasema kwamba amekuwa anapata tabu sana kwenye hizi, I mean, kufanya kazi na watu ambao wana utofauti, wana ugomvi.
Bernard. Mm. Mm.
Kwa sababu imagine kipindi kile ambapo Hamisa na Wema wana ugomvi mzito, alafu yeye anafanya kazi na wote wawili.
Mm.
Akienda kwa Wema alafu akaonekana ameenda kwa Hamisa, Wema anadhani pengine jamaa anaenda kumwambia vitu vyake Hamisa.
Mm. Yeah, ananuna eh.
Ama akionekana kwa Wema, Hamisa atadhani kwamba huyu jamaa ananisnitch huyo, kuna vitu vyangu pengine anamwambia Wema.
Inampa wakati mgumu sana. Mm.
So unaona pengine hata wale marafiki ambao walikuwa wanataka kuonekana wapo karibu na wote, kidogo wanakuwa wako nyuma, au sio?
Yeah. Mm.
So sasa hivi kila mtu nadhani pengine yuko huru kwa sababu hakuna hayo masuala tena ya maugomvi na nini.
Yeah.
Watu wako fresh, maisha yanaendelea.
Mm.
Na mimi nafurahi sana kwa sababu imagine wakiteam up hawa wote. Tuliwaza siku moja tukasema wote watoke kwenye movie moja kali, mpaka nilisuggest hadi jina kama unakumbuka.
Mm. Yeah, nakumbuka. Yeah.
Nikasema I thought he was mine.
Yeah. Yeah.
Nilifikiri alikuwa wangu na nini.
Hata yeah, alikuwa wangu, yeah.
Yeah, alafu humo ikapigwa story fulani hivi ya mapenzi, mwisho wa siku yani kuna mtu anacheza uhusika wa mwanaume ambaye alikuwa nao wote wawili, na kila mtu kwa maana ya Wema na Hamisa walidhani kwamba huyu mwanaume ni mwanaume wao wa maisha, lakini mwisho wa siku ndio hivyo yakatokea kutokea, alafu wakajikuta wote wako single.
Mm. Mm. Najua hiyo si mm.
Hapo ndio inakuja saidia ya I thought he was mine.
Najua watamani uwepo katika hiyo scene hiyo.
Sini gani?
Hiyo ambayo ya huyo mwanaume watamani uwepo wewe. Najua watamani wavujiwa wewe.
Kuigiza tu ama kufanyaje?
Eh? Sio kuigiza.
Sasa
Hivi kwa haraka haraka wewe. Eh? Kwa haraka haraka ukiambiwa ucheze sini na mtu kama Hamisa, wewe ungependa kucheza sini gani katika filamu na yeye yani ya dada
Hamisa hawezi kuwa dadangu.
eh?
Hamisa hawezi kuwa dadangu.
Ungependa labda mshauri mwalimu wako wa chuo?
Unajua, njoo nikwambie, movie mpaka uonekane kwenye movie, story kwanza ndio huwa inaamua nani acheze na acheze kama nani.
Nisikilize, swali ni kwamba yani wewe unatamani una wish ucheze sini gani na Hamisa katika movie?
Siwezi nikakujibu hilo. Basi sitamani.
Eh?
Sitamani.
Mimi nimekuuliza tu.
Si umesema natamani, sitamani ndio.
Je, na Wema?
Sitamani pia.
Mimi natamani nicheze Wema awe kama mimi niwe bosi wake afu yeye awe secretary kwenye ofisi yangu. Awe anapokea wageni.
Alafu
Umeona? Unajua Wema anavyoongea ule ucheshi wake ule.
kumbusha movie za Bongo. Yaani ukiona bosi yuko na secretary, basi kwenye hiyo movie na kama secretary ni mrembo na nini nini, lazima kwenye hiyo movie tu utakuta bosi kamtaka ama ameanza
Nitaenjoy sana. Mm. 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 Yeah. Anamtoa out nini?
anamtamani secretary wake, kumtoa out na nini.
Anampa lunch.
Yeah.
Mimi kwa Hamisa ningependa nicheze awe mke wangu. Yaani sina ya Hamisa awe mke wangu. Yaani hiyo natamani. Yaani simaanishi kwamba yani na maana kwamba naona kabisa
Watu na macrush wao bwana. Kwani asojua kwamba Hamisa crush wako nani?
mimi nasema masuala ya movie bwana. Hebu usiniingize huko bwana. Kwamba tukicheza kama Hamisa akiwa ni mke wangu, nafikiri itakuwa na maana sana, afu husika nitavaa husika vizuri yani.
Alafu unapoongea eti tukicheza kama Hamisa ni mke wangu.
Natoka na mwachela mboga.
Unapoongea utafikiri mbona unataka kuifanya iwe kweli hapo.
Yaani ile nikitoka na mwachela mboga pale, mama Mkude unamwachia hela ya mboga pale.
Unaongea kwa hisia sana unajua.
Inakuwa bonge moja la movie. Au sio bwana?
Anyway, tuambie una mtazamo gani kuhusiana na urafiki huo wa Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ambao unazidi kuota mizizi kwa kasi sana na inaonekana wapo karibu kiasi kikubwa. Share kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.